Imagine watu wakienda Gulf hawataki kufunga miguu. Huyu ni Florence. Na Florence alienda Oman 2026, if I'm not wrong, lakini watu wanasema ni 2022, but ni 2026. Okay, alisema mimba alibebea Kenya na akasema mamake ni mgonjwa na mtoto wake ni mgonjwa, they can't afford the ticket, but mzuri alichangiwa ticket ikafika, but unfortunately ama kwa bahati mbaya akashikiwa airport. Now ako kwa Oman jela, ako kwa jela za Oman. So iko hivi, Florence wakati ambao alikuwa anatoka Kenya, kama kweli anaona hiyo shida yenye iko kwao, anaona mtoto wake ni mgonjwa, huyo boyfriend definitely, guys, wacheni niwatobolee siri. Boyfriend wenu wakati ambao wanaona mnaenda majuu, they are not happy because they know mnaenda kupata pesa, maybe hata muwaruke muanze kuwaonyesha madharau. So definitely alimwaga ndani, huyo jamaa alimwaga ndani hiyo siku, na akaambia Florence, hautapata mimba, nime withdraw. Hmm? Sasa unajua ukienda Gulf lazima utoe zile mastuffs zenye umeweka, ni no plant, ni coil, ni whatever, lazima utoe hizo vitu. So yeye hey, ati Florence alienda kupea boyfriend wake katamu. My friend akampea ati ka last goodbye. Little did she know anapewa mimba. Alimwagiliwa, walikuwa anasikia utamu, yani ile utamu yenye walikuwa wanasikia hiyo siku. Alipeana style zote. Florence alikuwa anainua miguu huku kwa ukuta, sijui spider style, sijui coconut style, sijui whatever, akisikia utamu. Alisikia utamu sana. Imagine unasikia utamu hivyo na hujui kama umewekwa mimba, badala uende hata umeze hata P2. Unaenda tu, unaenda tu hivyo. Unaenda ukisikiza hiyo utamu, at least ikusukume sukume hata kama ni miezi 6 ukiwa huko Gulf. Lakini hujui kama ni katoto unalea. Hmm? Badala uangalie ile shida yenye inakutoa Kenya, uachane na mambo za boyfriend kwanza, uweke kando juu definitely atakumwagia ndani na utakuwa na mimba. Wewe kazi yako ni kuenjoy hapo. Meno zote zilikuwa nje. Hiyo siku Florence alienjoy sana. Alafu ako hapa akituambia huo nisaidieni na ticket, sijui whatever, sijui bla bla bla. Eish. Eish. Wakenya kwani you guys you are not learning at all at all. Mnaniaibisha kwa nini? Mnaniaibisha kwa nini? Si tufunge miguu wakati ambao tunafly. Tulisema tunafunga mdomo na tunafunga miguu. Mdomo usiambie rafiki yako, oh, you know, I'm taking a flight, I'm going to Oman, oh my gosh, in the next one year I'll be a millionaire, sijui whatever. Eh? Marafiki ni wabaya sana, ni wanafiki. Ona sasa, mama ya Florence ni mgonjwa, mtoto wake ni mgonjwa, ndio huyo pesa alichangiwa ikatosha ya ticket, ilikuwa inatakikana 300 riyals ikatosha, but akiwa airport, badala avae kama hao wanini upate mimba ionekani, alienda hivyo Kikenya. Mtu ako na mimba ya 8 months anaenda hivyo, badala avae tu vizuri, si alienda akashikiwa airport. Hmm? Alienda akashikiwa airport. Now tell me what will happen. Na unajua hawa watu most of the time ukizalia huko wanakunyang'anya mtoto, wanakuambia sijui mtoto ati anaenda kukua Black Saudi. What is that? Hmm? Florence sahi ako kwa jela. Hata maybe what I'm thinking is ni kama Florence alisetiwa na boss wake, akasetiwa maybe ameiba vitu, maybe amefanya nini bla. Si unajua hao watu vile wanakuwa Waarabu ni, unajua nyinyi hamjui vile Waarabu ni wabaya. Waarabu ni wabaya.
Sasa huyo Mwarabu ni kama aliona oh, huyu Florence nimemlipia ticket, nikamlipia visa, nikamlipia bla bla, akakuja hapa nikamlipia medical, hizo pesa zote, alafu sasa anaenda, sijui lazima nitafanya revenge. Hey, Waarabu ni wabaya, Waarabu ni wabaya. Hey. Najua nyinyi mnasema tu, nyinyi mnasema tu. So guys, ile kitu yenye nawaambia, siku ya kutoka Kenya, use protective. Hata kama utatumia CD, tumia. Lakini najua mnataka hiyo utamu, mnataka kusikia utamu. So after that tumia P2 na uhakikishe unanunua kwa chemistry yenye iko verified. Sinunua kwa utu tu chemistry twingine. Unaweza nunua kitu upate ni feki, uende after umefika Gulf usikie kitu ikicheza kwa tumbo. Uone kama ni minyoo, kumbe ni katoto kameanza kumea tunywele. So guys, mimi nilikuwa nawaambia tu aki tujichunge. Hakuna boyfriend anakutakianga mazuri, hata kama ni boyfriend wako hakutakii mazuri. Uende Gulf umshinde, ama uende Gulf umtoke, ama uende Gulf ukwame huko, ama uende Gulf upatane na Munepali huko, Mubangali huko, Mufilipini huko, uolewe huko. Hawatakangi. Definitely watapanda mbegu. Hmm? Hey. We, tuombe Florence manzi atoke kwa hiyo jela juu sasa alishikwa, milango zilikuwa zimeshafunguka. Eh? Ndio huyo ako na miezi 8, amebakisha only one month ajifungue. Hata hajawahi enda clinic, hajui kama mtoto ako sawa, hajawahi nunulia mtoto wake manguo. Hmm? Unajua at least akiwa hapa Kenya, at least tutaenda kumuona, tumpelekee manguo, tumpelekee 1 2 3, kama ni foodstuffs, kama ni kupeleka mamake hospitali, kama ni kupeleka huyo mtoto wake hospitali. But akiwa huko Oman, kwa hiyo jela, hatujui what will happen. Maybe hata anaweza jifungua vibaya, but sijasema hivyo. Atajifungua tu, lakini tuombe tu Mungu aki wamwachilie tu akuje Kenya, ajifungulie Kenya. Hata kama atajifungulia kwa ndege haina shida, bora ajifungue tu. Aki walai si inaumanga. Hey, lakini Wakenya nyinyi ndio vichwa ngumu. Unaenda kusikia utamu ukiwa na mtu na yeye anaacha kama amepanda mbegu, anasikia utamu na wewe ndio unaingia kwa mashida. Mbona huyo boyfriend wake wakati ambao Florence alikuwa kwa mashida, mbona hakuwa anamsaidia? Mbona hakuwa anamsaidia kutafuta ticket? Hey, sometimes life can be something else. Eish. Anyway guys, ni maombi tu sasa itafanya kazi hapa. Hakuna otherwise. Ni kumuombea. Kumbuka wakati ambao unaombea mtu mwingine maombi yako inasikikanga. Na pia we were told we should not be selfish in prayers, okay? So let us pray for Florence, milango ifunguke. Yeah.